Tumekutana hasa kwa ajili ya kutoa taarifa muhimu kuhusiana na kumbukizi ya vita vya Majimaji na tamasha la utalii wa utamaduni. Makumbusho ya Taifa tulionelea kwamba taarifa hizi ni muhimu zikawafikia Watanzania wote ndani na nje ya nchi, lakini pia jamii ya mataifa mengine duniani. Kwa hiyo uwepo wenu waandishi kupokea taarifa hii ni muhimu, na hivyo nirudie tena sana kusema karibuni sana na tunashukuru kwa ujio wenu. Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia Taasisi ya Makumbusho ya Taifa ikishirikiana na Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma, pia Baraza la Mila na Desturi la Mkoa wa Ruvuma na Jeshi la Wananchi wa Tanzania imeandaa tamasha la kumbukizi ya vita vya Majimaji na tamasha la utalii wa utamaduni mjini Songea kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 27 Februari mwaka 2020. Mnamo tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 1906 mashujaa wa vita wapatao 67 walinyongwa na Wajerumani mjini Songea na kuzikwa katika makaburi mawili yaliyopo makumbusho ya Majimaji. Malengo makuu ya maadhimisho haya ambayo hufanyika kila mwaka tarehe 27 Februari, kwanza ni kuwakumbusha au kuwakumbuka mashujaa wetu waliopigana vita vya Majimaji na waliokufa wakitetea maslahi mapana ya nchi hii. Pili ni kutoa fursa kwa Watanzania hususani mkoa wa Ruvuma kuenzi, kutunza na kuendeleza urithi asili na urithi wa utamaduni kwa ajili ya kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Urithi huu ni tunu na kioo cha taifa la Tanzania na unaleta umoja, amani na utangamano wa kitaifa, ikiwa ni pamoja na kulitambulisha taifa la Tanzania katika dunia ya sasa. Tatu ni kuibua na kuendeleza fursa za utalii wa utamaduni mkoa wa Ruvuma na hasa ukanda wa kusini, yaani Tanzania Tourism Circuit kwa ujumla, ili kuinua uchumi na kuboresha hali ya maisha ya wananchi wa eneo hili. Kauli mbiu ya mwaka huu ni mchango wa vita vya Majimaji katika kuendeleza na kurithisha urithi wa utamaduni kwa maendeleo ya taifa. Mgeni rasmi katika maadhimisho haya anatarajiwa kuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma, Mheshimiwa Christina Mndeme. Maadhimisho haya yataambatana na shughuli mbalimbali kama ifuatavyo kwa ufupi. Tarehe 22 mpaka tarehe 25 Februari 2020 kutakuwa na programu mbalimbali za kielimu mashuleni na maeneo mbalimbali ya wazi pamoja na maonyesho ya wajasiriamali na taasisi mbalimbali. Lengo ni kuhamasisha kutumia na kurithisha urithi wa utamaduni kwa faida ya kizazi cha sasa na kijacho.